Tunawakaribisha katika kipindi chetu Debout Famille, Simama Jamaa, kipindi ambacho kinatolewa kwenu nami Hortense Furaha Birato. Kipindi hiki tunatoa habari ambazo zinahusu jamaa kwa ajili ya ujenzi wa jamaa zetu na jamii yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Katika kipindi hiki tulianza somo ambalo linahusu ubikira, chanzo cha mizozo katika jamaa na katika jamii yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Na katika mada hiyo tulipata mameseje mbalimbali ambazo walituomba turudilie mada hiyo, na kwa leo tumependelea sana kuzungumzia habari ya umuhimu wa kuoa binti bikira, umuhimu wa kuoa binti bikira, kwa Kifaransa l'importance d'épouser une fille vierge, l'importance d'épouser une fille vierge. Basi katika mada hii siko peke yangu, nina mtumishi wa Mungu pasta ambaye atatuelekeza, atatusindikiza kwa kuandaa, kwa kuwalisha chakula kizuri kwa ajili ya ujenzi wa jamaa na kwa ajili ya ujenzi wa jamii yetu ya kidemokrasia ya Kongo, na si mwingine Pastor Joseph Asani, yeye mwenyewe atajieleza mwenyewe. Karibu katika kipindi hiki.
Kwa majina naitwa Pastor Joseph Hassani wa kanisa ya Tabernacle de la Parole. Asante, nimefurahiwa kwa ajili ya kushiriki kipindi hiki baada ya kuona kipindi hiki kwenye mtandao wa kijamii TikTok, YouTube, nikafurahia, nikasema basi niweze leo kushiriki pamoja nanyi kwa ajili ya kuelimisha jamaa umuhimu kabisa wa mada ambayo tunayo leo.
Asante Pastor Joseph Asani, tunakukaribisha sana katika kipindi chetu Debout Famille, Simama Jamaa. Basi bila kukawa sababu, kipindi hiki kinatembea na neno la Mungu na tutasoma kwa kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 25 na mstari wa kwanza hadi wa pili, kwa Kifaransa Matthieu 25 verset 1 à 2. Nous lisons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Tunaongeza Mathayo sura 1 na mstari wa 23. Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom de Emmanuel. Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom d'Emmanuel. Siwe kama tunaweza kuongezea Luka 1 mstari wa 26 hadi 27. Luka 1:26 hadi 27. Luc chapitre 1 verset 26 à 27. Au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. Auprès d'une vierge, Dieu envoya l'ange auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David nommé Joseph. Le nom de la Vierge était Marie. Amen.
Amen.
Pasta, kulingana na neno hili tuko katika somo ambalo linazungumza umuhimu wa kuoa binti bikira. Tunaona kulingana na neno hili ya kwamba Ubikira ulianzia mu Biblia na Yesu Kristo mwenyewe ama Mungu mwenyewe alianzisha habari za ubikira, sababu wanatuonesha kwamba Mwokozi ambaye atazaliwa atazaliwa na binti bikira, na kanisa ambalo Kristo atakuja kuchukua, yani bibi harusi, atakuwa kanisa bikira ama binti bikira, binti aliye safi.
Ndio, ndio, natakiwa awe bikira. Ndio.
Swali ni hili pasta, ni lazima kwa leo, ni lazima wa vijana wavulana bagarson baanze kuwa nauliza babinti ungali bikira kusudi aoe?
Asante sana, asante sana. Kama ambavyo swali limejielekeza linaonyesha kwamba je, vijana wanaotaka kuoa wanapaswa kuuliza mabinti kama wako bikira? Ndiyo, ni lazima sana, kwa sababu kama ambavyo umetoka kusoma katika maandiko ya Mathayo, ya Luka, Yesu mwenyewe alikuja akiwa mtakatifu. Tunapoongelea bikira ni kitu kitakatifu. Yesu alikuja akiwa mtakatifu kwa mwanamke ambaye hajaguswa, lakini sasa yeye alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kama mtu amekuja kwa ajili ya kutukomboa, alipashwa aje kwa njia ambayo alikuja ya usafi, na kama alikuja kwa njia ya usafi, na bibi harusi anatakiwa awe msafi. Bibi harusi anatakiwa awe msafi, awe bikira, sio mwenye uchafu.
Awe msafi.
Kwa hiyo kama ambavyo atakuja kama ambavyo yeye alikuja, ndivyo ambavyo atakuja mara ya pili kubeba walio wasafi ambao wamejitakasa na uchafu wote. Kwa hiyo bikira maana yake ni kwamba mtu ambaye ni msafi. Kwa hiyo kijana ni muhimu kabisa kuuliza, wewe ni bikira? Ampe majibu. Na tunaenda mbali zaidi, tunaona kwamba wazazi wanaelekeza, hata watu wanaenda mahospitali wanapima kuthibitisha kama mtoto ni bikira. Kama sio bikira, anarudisha majibu, jamani, huyo sio bikira. Na hayo majibu yanapokuja sasa, uchaguzi unakuwa kwa mvulana ambaye alitaka kumwoa.
Asante. Ni lazima kama vile pasta naeleza, ni lazima kijana aulize kama binti angali bikira.
Ndio.
Pasta, kwa nini wadada wao wa binti wasiulize wa kaka, je, wangali nao washaste kama bikira inaexiste kwa vijana ile chasteté, ile ubikira ya wanaume, kwa nini wadada nao wasikuwe wanauliza?
Nilisema ni kweli, mwanaume kwanza, mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume, hilo la kwanza. Lakini la pili, ukirudi hata zamani kwenye Agano la Kale, wale ambao walikuwepo walikuwa wanaoa wanawake wengi, lakini walikuwa na wahitaji mabikira ndio waolewe, pamoja na kuwa na wanawake wengi. Nikaleta mfano nikasema hata kwenye kitabu cha Esta sura ya pili, Esta sura ya pili mstari wa 17 kwamba hata yule mfalme baada ya mke wake kuto kumtii alitafuta wale mabikira ili waje pale wapate mafundisho namna ya kuwa mke wa mfalme. Walikuwa ni mabikira. Kwa hiyo mwanaume kutokuwa bikira haina nguvu kama mwanamke kuwa na bikira ndio aolewe na mwanaume. Heshima ya mwanamke ni bikira yake, wakati anaenda kwake inaleta heshima kwa mume. Ndio.
Kabisa. Yaani ubikira wa mwanamke ni wa lazima sana kuliko wa mwanaume. Wadada ambao wanatufuata kwa saa kama na hizi waelewe kwamba ubikira ni jambo la muhimu kwao na wazingatie jambo hilo. Basi kulingana na somo hili la umuhimu wa ubikira, siwe kama pastor unaweza kutueleza umuhimu gani wa kuoa binti bikira, umuhimu gani, kunakuwa faida gani wakati bwana naoa binti bikira kwa ndoa yake? Basi pasteur, siwe kama unaweza kutuonesha ama kututolea umuhimu wa Kuoa binti aliyebikira, umuhimu kwa kijana ama kwa mvulana ambaye anaoa binti bikira.
Ndiyo. Kwanza tukirudi kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mathayo, wakati ambapo Yusufu alipojua mke wake, mchumba wake ana mimba, yeye mwenyewe aliazimia kumwacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona mimi nitakosa heshima, tashusha thamani yangu kuona kwamba naoa mwanamke ambaye ana mimba, maana yake kwamba hana bikira. Yale mawazo aliyokuwa nayo,
Anabeba mimba haramu.
Yale mawazo ambayo alikuwa nayo, kwa sababu yule alikuja kwa mpango mwingine wa ukombozi, malaika alimfuata na kumwambia, haya mawazo ulionayo sio, lakini hii mimba unayoiona ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba heshima ya mwanaume ni kuoa mwanamke yuko na bikira. Ndio maana Yusufu alitaka kumkimbia mchumba wake, mke wake mtarajiwa Mariamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanaume na ni heshima pia ya kuoa mwanamke ambaye yuko bikira.
Asante Pasta, anaeleza kwamba ni heshima kubwa kwa mwanaume kuoa binti aliyebikira.
Ndio.
Basi Pasta, siwe kama unaweza kuhakikisha kama ubikira ndiyo chanzo cha kudumisha ndoa.
Ndiyo, naweza nikahakikisha kwamba inakuwa chanzo cha kudumisha ndoa kwa sababu kunakuwa na kule kuaminiana. Mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa akiwa bikira ni tofauti na mwanamke yule ambaye anaingia kwenye ndoa hana bikira, kwa sababu mume atakuwa na wasiwasi kama mwanamke hakuwa na bikira. Kila akikutana na garso anasema, ah, labda huyo alikuwa ni yeye, labda huyo, kunakuwa na zile mashaka mengi.
mashaka,
Lakini kama alimuoa mke wake ana bikira, hata anamwangalia garso atasema, we ni nini na mke wangu? Hawezi kumwambia mke wangu au ndio huyo ambaye ulianza kutoka naye. Kwa hiyo kuna jenga uaminifu na kuna jenga pia kuimarisha, kustawisha ndoa idumu.
Asante Pasta. Pasta naonesha kwamba ubikira unadumisha ndoa na pia unatoa confiance ama unaonesha ni mlango wa confiance ku wanandoa, mlango wa confiance zaidi kwa mume ambaye ameoa binti bikira. Basi kwa hiyo jambo siwe sasa pastero unasema ubikira ndio nadumisha ndoa, eske kabisa tuko tunaona badada wanaolewa, aliolewa bikira lakini hana adabu, sababu kwabo baba alikuwa mkali, mtoto akakuwa naogopa kupenda wanaume kutoka mlupango, anapita na nguo anaolewa, hayawahi kupenda wa garçon akuingia mguruguru mkaramusi ya kutembea na wanaume, lakini juu ya boga ya jamaa, boga ya baba, lakini unakutana ni babinti wenye biko ba impoli, hana adabu, wenda hajue kazi, alikomala mu jamaa ambayo banajiweza, biko na wafanyakazi, binti ayue kukoropa, binti ayue kusukula masahani, binti ayue kusonga bugali, lakini ni bikira. Unasemaje kwa jambo hilo? Eske ubikira kabisa inaweza kustawisha ile ndoa ama kudumisha ile ndoa?
Naomba niongeze. Nimeongelea kipande cha kwanza kwamba inajenga uaminifu kwa mume, lakini upande wa pili kama inajitokeza kwamba ndiyo ni bikira, lakini majukumu ya ndani hakuna hata kimoja kile ambacho anafanya anakiweza, hapo kutakuwa na tatizo. Na hilo tatizo naongelea kwa wazazi. Hilo tatizo linawahusu kabisa wazazi kwa kuto kuwafundisha watoto wao. Mtoto anaweza kuingia kwenye ndoa hajui kufua nguo zake mwenyewe, anashindwa kufua, za mume wake atafuaje? Mtoto anaweza kuingia kwenye ndoa hajui hata kunawa. Ndiyo, wapo ambaye hajui kunawa. Wewe mtoto hajui kunawa, anapanda kitandani mwenye kunuka yasho, yule mwanamume atamsupporteje yule fille?
Viko nguvu, Vinaweza vikafanyishisha ma divorce hata siku 7 tu, wiki moja wanaachana.
Viko nguvu.
Kwa sababu gani? Hakuna mwanamume ambaye anapenda uchafu. Mwanamume anapenda Usafi.
Usafi.
Sasa bazazi, fundisheni watoto wenu usafi wakiwa kuanzia watoto, sio unasubiri kwamba anataka kuingia kwenye ndoa ndio unaanza kumwelekeza. Mjengee mazingira ya usafi tangu akiwa mtoto.
Asante Pasta. Wazazi wanaotufuata kwa muda huu, tuwafunze watoto wetu kazi za nyumbani. Mama ambaye anatusikia kwa muda kama na huu, ni maana ni faida kubwa kufundisha watoto kazi za nyumbani, hata kama wanakuwa na watumishi wengi nyumbani. Je, sherti watoto wajifunze kazi, wajifunze usafi wa nyumba, usafi wa mwili, na hiyo yote ni majukumu yetu sisi wa mama katika familia. Basi Pasta, sababu tuko tu mada ya ubikira, umuhimu wa ubikira, kuna yule ambaye alituandikia na ambaye tunampepea kwa muda kama na huu, Mama Jeanne Mushayuma ambaye ni mpanza habari kwa redio ya RTK 98.5 FM pale mjini Bukavu. Tunakupongeza, tunakusalimu. Hakika Mungu akubariki mama yetu kwa kutuunga mkono, kwa kutusindikiza kimashauri. Na mama yule alisema jambo hili ambalo ni jambo la muhimu sana.
Ndio,
Anasema hivi, kuna ubikira ambao binti alikomala hajawahi kutembea na wanaume, hajawahi kufanya chochote kile.
ndio, ndio.
Sababu kuna wale watoto ambao wako wanakomala hawatembei na wanaume, lakini wanafanya mamichezo ya siwe kama tunaweza kusema michezo ya hatari, kuingizana vidole huku chini, kujifurahisha kwa njia ya midole, kujifurahisha kwa njia ya vitu mbalimbali, wanaingiza ingiza huko na wanasema hawajua wanaume, kumbi wako wanajiharibisha na wanapoteza ubikira kwa njia hiyo.
Michezo ile ya hatari. Ndio. Mm, mm, mm,
Hiyo ni jambo la kwanza.
mm,
Jambo la pili, binti anaweza kupoteza ubikira kwa njia ya kutumika kazi nzito nzito. Kwa mfano, anachukua anabeba maji kitu kinacho anabeba na ananyangula vitu vya uzito, inaweza kuwa maji, inaweza kuwa mzigo ambao inampita kilo, na hiyo yote inaharibu ubikira. Na wala anaweza kuwa hakujua wanaume kupitia mainfection, magonjwa fulani.
mm.
Mainfection inaweza kuwa anaingia kwenye choo ambacho kama ni kumasomo wanatumia choo kwa watu wengi, wala alienda sokoni akaingia kwenye choo, akaingia kuchoo ambacho hawakusafisha vizuri, na anatoka huko anatoka na uchafu, na hiyo uchafu inaharibu ubikira. Sasa huyo binti wakati anajiandaa kundoa, iko muuchumba, anaambia mchumba wake, mimi sijawahi kujua mwanaume yoyote ule. Siku ya ndoa bwana najua binti ya mume, fiance yangu ama mchumba wangu angali bikira, hajawahi kutembea na wa vijana wengine.
Bikra.
Sasa kia mshangao siku hiyo anaona hakuna hata alama yoyote ile ya ubikira. Tunaweza kushauria wa vijana nini ama wanandoa ambao walipitia changamoto hili, kivipi tuwasaidie ama kusudi ndoa ziwe na amani.
Mm.
Pia wa vijana ambao wako najiangaje kumandoa wajue kama ile jambo linawezekana, sababu ya shughuli, sababu ya mazingira machafu, wa binti wanaweza kupoteza ubikira. Karibu Pastor.
Asante sana kwanza kwa ajili ya elimu hiyo ambayo unaendelea kuitoa kwa vijana kwa ajili ya haya mambo ya ubikira. Jambo la kwanza lililoko hapo kikubwa sana kitakachoweza kubeba hilo swali ambalo umeniuliza ni uaminifu wa binti. Uaminifu wa binti kwa jinsi gani? Binti anatakiwa awe muwazi kwa mchumba wake. Mimi sijawahi kufanya uasharati, sijawahi kufanya uchafu, lakini sina bikira. Inawezekana. Na nikwambie, kama mtu anasema jambo hilo, jambo la ukweli huwa linagusa mtu.
Lazima litamgusa yule ambaye anaambiwa. Na kama yule garçon amempenda yule fille, mimi naamini kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo la kweli na kwa sababu ni jambo ambalo liko na baraka za Mungu, Mungu naye atalitia baraka pale. Yule kijana lazima atakubaliana na kile ambacho fille anakisema, kwa sababu ni ukweli. Kama ambavyo nimesema, kitu cha uongo, wewe ukianza kusema uongo hapa, mimi nitajua wewe unasema uongo. Lakini kitu cha kweli huwa kinagusa. Kwa hiyo ukweli lazima utabakia tu ukweli, na naamini kwenye hilo wale ambao wana changamoto hizo, na sio wengi, hilo linaeleweka. Lakini ikitokea kwamba huna bikira, bado tunarudi kwenye ukweli. Mwambie ukweli huyo fiancé wako kwamba mimi sina bikira, nilitembeaga na mtu, unisamehe. Ni vizuri zaidi kujiweka wazi kabla hamjaingia kwenye hatua zingine, ili kila mtu akawa na uwazi na mwenzake. Ile itaweza kusaidia kuaminiana zaidi. Na hapo sio kwa mwanamke peke yake, na hata kwa garçon. Kama we garçon, kuko na vitu ambavyo ulivifanya, saa zingine ulianguka kwenye masomo ukawa na mtoto, ni wakati wako mzuri wa kuweza kumwambia mwenzako kile ulifanya, pour que aweze kuyua naingia mu mariage niko na mtoto wa bwana yule alipata kwa masomo. Italeta kule kuaminiana. Kibaya pale wanaingia ku mariage, bwana haukumuonyeshe bibi kama uko na watoto, unaanza kumletea watoto, kutakuwa na mivurugo. Au bibi haukusema vérité juu ya maisha yako, kutakuwa na mivurugo. Conseil pale iko ni kuleta kuweka uwazi kabla ya kuingia kwenye étape ya mariage.
Pasta, labda wenda hakugusia vizuri hiyo ubikira ambao watoto wako wanapoteza kulingana na mazingira machafu, choo, kulingana na mavazi, labda mtoto anakomala hayue kusafisha vazi yake, sous-vêtement vizuri, wenda kurepasser kwa kuua microbe na naivala hivyo, na mwisho namletea magonjwa, magonjwa inaharibu ubikira, wenda choo aliingia mwenaharibu ubikira. Nakumbuka siku moja tulikuwa tukizungumza swali hili na wenzetu wa mama, umoja akasema hivi: mimi nilibeba binti wangu wa umri wa miaka 5 kwenye hospital hapa kwa kucentre yetu ya Selpa, centre ya Selpa, akaenda kutana na pédiatre, na pédiatre huyo ni Mama Mapendo, Daktari Mama Mapendo ni pédiatre mkubwa, tunamsalimu kabisa na hongera kwa kazi unaoifanya. Huyo mama akadiagnostiquer ya kwamba mtoto iko na infection, mtoto wa miaka 5 alipata uchafu, infection kumasomo, wenda kuma toilette za kumasomo, wenda nyumbani kwao habatie usafi vizuri kwenye matoilette. Sasa mtoto ameshikwa na infection. Sasa ile infection iliharibu tayari ubikira ule mtoto. Mtoto atakomala hana tena ubikira. Akashauri ule mama, inabidi ukie natarisha ule mtoto kujua kwamba tayari ashakapoteza ile. Ni kweli taonekanaka hajawahi kutembea na wanaume, lakini jambo la alama ya damu haitaonekanaka. Sababu gani? Kuna kitu ambacho kimetoweka, kile ambacho kinaoneshaka kama huyu alikuwa bikira, kimetoweka tayari sababu ya magonjwa. Hapo ndipo tuko tunataka tujenge ndoa ambazo huenda zimepitia changamoto hilo, vurugo limeingia, sababu binti alioneshaka bwana kama mimi sijawahi kujua banaume, lakini kwa mshangao siku ya ndoa hawakuona jambo, hawakuona alama. Na wenda hawa vijana ambao nao uko natufuata kwa saa kama na hizi, mabinti ambao hawajaolewa, nao wajue kwamba kuna changamoto, kuna jambo ambalo linasababisha ya kwamba mtu anaweza akapoteza ubikira pasipo kutembea na wanaume. Tunaweza kuwasaidia kivipi kulingana na neno la Mungu ambalo tumesoma na kulingana pia na mizozo katika familia?
Kama ambavyo narudia kile ambacho nimesema, kile ambacho kitajenga hapo uaminifu ni kusema ukweli. Na kwa jambo hilo Linaweza likaingiliwa kati hata na wazazi. Wazazi pale ambapo mtajua huyu anataka kuoa mtoto wako, mnaweza mkamsaidia mtoto kuweza kumpa elimu yule fiance, atakuwa na imani zaidi ya kile ambacho ameambiwa na yule fille, kuliko kumwachia tu fille akaongea peke yake bila wazazi kushirikisha lile jambo, kwa sababu wakati haya mambo yanamtokea mtoto alikuwa ni mdogo, alikuwa hajajua hayo mambo. Kwa hiyo wewe mzazi una nafasi kubwa ya kuweza kumsaidia mtoto kumwelimisha yule mwenzake ambaye atamuoa ili awe na kuamini kile ambacho mnasema. Ni hicho.
Asante sana baba, tunashukuru kwa jambo hilo na tunatoa shauri tena kwa wazazi, hakika tuoneshe watoto umuhimu wa usafi. Wabinti wako haraka kwa kuchukua magonjwa kwa njia ya uchafu tu kidogo, na unakutana ile uchafu inaweza kuharibisha kila kitu. Sababu sio tu kupoteza ubikira njoo mnakuwa kunakuwa shida, lakini shida zitakuwa nyingi katika mwili ya mwanamke. Kwa jambo hilo tujikaze, tujitahidi kufundisha watoto usafi, ni kwa ajili ya usalama wao. Basi bila kukawa pasta, sababu tuko tunazungumzia umuhimu wa ubikira, siiwe kama wadada ambao walikuwa wanatufuata ambao tayari wamepoteza ubikira wao tayari. Hii mada kama vile inawaima furaha, inawatia woga.
Inawafanya upole.
Tuwashaurie nao kivipi, tuwaambie nini kulingana na mada hii?
Akina
Wapoteze matumaini ya kuolewa wala tuwa, eh?
hapana, hapana, hapana. Inawezekana ni kweli, dada ambaye unafata hii émission, umepoteza bikira, ulikuwa na mwenzako labda mmeshaachana, unakuja kupata mtu mwingine. Narudia kusema kuwekana wazi, kuwekana wazi mapema, kuonyeshana ukweli, vérité, ndio itakuweka na salama kwenye haya mambo. Mnapowekana uwazi, unaleta uaminifu kwa mwenzako. Kwa hiyo mimi nasisitiza hapo, kama kuna mtu ambaye amekupenda na anataka kukuoa, hebu mfate. Huo ukweli hata kama utakugharimu, lakini Mungu anajua, kwa sababu unaposema unatubu.
Unasema kweli kabisa.
Unaposema ni kutubu. Kutubu ni kusema kile ambacho umefanya,
Na kusema kweli ni utumishi.
na kusema ukweli basi ni kitu cha kumpendeza Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwenye ndio wewe sema ndio, hapana sema hapana.
Amen. Amen. Ndio, hapana.
Kwa hiyo kama ilitokea hivyo, wewe fille ambayo unafata, mwambie mwenzako ukweli, mimi nilipoteza ubikira wangu kwa sababu moja, mbili, tatu. Kama anakupenda kweli atakusamehe na atakuoa.
Asante. Dada unayetufuata, sema tu kweli kama ulidanganyikaka. C'est vrai, kuna wadada ambao walidanganyika tu, alijaribu limoya najua akapoteza ubikira bila kupenda. Wenda alikuwa violé, hii nchi yetu ya matatizo ya vita, bali muviole bila kupenda akapoteza ubikira, na tangu alipoteza ile ubikira hajawahi kutembea tena na bwana mwingine, hajawahi kuendelesha mkaramusi ya kutembea ovyo ovyo na bagarçon.
Ndio
Kaka, tusizingatie, tusisumbue sumbue wadada kuhusu jambo hilo, tuaminiane, tukubaliane gisi tulisema unamupenda na umupende gisi iko. Basi pasta, sababu ligusia ubikira njo inajengaka ndoa. Hawa wadada nao wenye balipotezaka ubikira banaweza kujenga wala hawezi kujenga, watasaminika wala kuaminiwa mujamaa wala je?
thamani yao inaanzia kwenye kusema kwao ukweli.
Amina.
Thamani yao itakuwepo kama watajiachia na kusema ukweli wa mambo yote, lakini utakosa thamani wewe fille endapo utamficha yule mume mtarajiwa au fiancé, utamficha réalité ya maisha yako. Ukimwonyesha réalité ya maisha yako, hata mko ndani hawezi kushituka kwa sababu tayari umemwambia. Lakini kama humwonyeshi, inajenga hofu muda wote. Haya, kwa mfano sasa, wewe hujamuonyesha vérité, mnatoka peut-être mnaenda pansoko, ndio Kuko bengine anapenda asindikize bibi yake pansoko. Samia huyu kama bibi yangu anaenda pansoko, mimi nabamba bibi yangu twende pansoko. Mimi nambamba.
Ni kumsécuriser.
Na msécuriser
kabisa.
Sasa kama mtu hasemi ukweli, vinatokea vile amemsindikiza pansoko, anafika kule wanaanza kuitana majina yao ile balianzaga kuitana. Bwana wako yuko pale, anasikia kitu ambacho hujawahi kumuonyesha ile vérité, atafikia wapi? Utaleta migogoro. Kwa hiyo solution iko pale. Hebu wewe ambaye ulikuwa hauna bikra, sema ukweli kabla ya kuingia katika ndoa na yule anapashwa kukuoa, muonyeshe mambo yote ukweli.
Asante Pastor, sababu unagusia jambo nzuri ambalo linagusa mioyo ya wengi. Kuna wale wadada ambao waliolewa wakiwa mabikra, ila walipofika kunyumba babwana zao wanakuwa wenye wivu. Si unasema unasindikizaka mama kwenda kusoko kwa kumlindia usalama. Tuwashaurie nini hawa baba ambao bibi alioa bibi iko bikira, lakini anakuwa na mashaka, basi salimie bibi yake munjia, banatatongoza bibi yake asikutane na collègue walisomaka naye munjia, anze mwekea mashaka. Ushauri gani unatolea wale wanandoa ambao wanapitia hizo changamoto?
Kwanza kabisa, mwanamke, mtu ambaye anaitwa mwanamke ana udhaifu tangu mwanzo. Hata kama utakuwa unasema unampenda mume wako kiasi gani, lakini mwanamke ni rahisi kushawishika. Hayo ni maandiko. Kama ni rahisi kushawishika, lazima mwanaume awe na wivu na mke wake. Mfano leo unataka unaambie, unakutana na mtu, mtu anakubizu, mke wa mtu anakubizu,
Anakubeze.
Anakubeze, anakubeze. Hapana, hiyo haitakiwi. Ule uzungu ule, neno la Mungu aliruhusu hayo.
Si vizuri.
Unapombusu mwanamke awe ni mke wako Unaenda kumshika mke wa mtu ili iweje?
Kabisa.
Na tunaenda mbele zaidi, hairuhusiwi hata kuingia ndani ukakaa wakati mume hayupo, mke ndio yupo ndani. Wewe mgeni ambaye utafika kwenye hiyo nyumba ambaye mume hayupo, ukiuliza mume hayupo, toka nenda. Wakati atakapokuwepo ndio ukae ndani, ndio heshima.
Na hekima.
Huwezi na hekima, huwezi kukaa na mke wa mtu, mtaanza kuongea nini? Shetani mpaka vile aliingiaga kwa mwanamke, ni rahisi kuingia na ukaanguka.
Kabisa.
Kwa hiyo akina baba nyie ambao mnaonea wivu wake zenu, ni kweli, lakini sasa ule wivu uwe na mipaka,
Uwe na mipaka.
Uwe na mpaka, kwa sababu kama unazidi mtakoseshana salama.
Kabisa.
Mfano, inafikia wakati kwamba hata ndugu asimpigie Ndugu wasimpigie simu bibi.
Bibi.
Hapana, ile sasa inakuwa imepita mipaka, lakini tu respecte mipaka ile ambayo inatakiwa kwa mke wa mtu.
Asante Pastor. Wa papa, tudoze bwivu, bwivu sizidi, tudoze kuliko tuweke mizozo kila mara sababu ya wivu. Pengine mama hana mawazo yote ile, lakini tudoze. Pastor anaonyesha kama wivu haiko mubaya, sababu inalinda usalama ya mke wako, lakini isipite. Asante Pastor, sababu ubikira njo chanzo kabisa, njo base ya thématique yetu. Kuna ubikira leo wa aina mbili. Leo wadada kusudi wanapenda waolewe na wakaka wanauliza uliza, je, ungali bikira? Badada leo wanaanza kuweka madawa ya kurudisha ubikira wao. Siwe kama unaweza kusema nini kuhusu jambo hilo, na hata wazazi wao wanawasindikiza wao wenyewe Kuwapeleka nafasi ya kusaidiwa kusudi ubikira urudi tena. Karibu Pastor.
Kwenye hilo swala, unajua hiyo kwanza ni laana. Ni laana kwa namna gani? Kwa sababu unaonyesha kwamba kile ambacho alikifanya Mungu wewe kwako unaona hakitoshi, ujiongezee vya kwako. Kupitia kule kujiongezea cha kwako ndipo ambapo utakutana na makosekansi ya kile unachokifanya. Mfano, vile vitu vya kuweka, utapata mainfection, utapata magonjwa kama kanser,
Makanser. Na vinaweza gusa hata uzazi, unakuwa na shida ya uzazi.
Ndiyo, sio inaweza kugusa, inagusa juu. Leo tunaona kwamba kuko infection nini, mainfection ile ikizidi, ukienda hospitali wanasema hii imeshaharibu na uzazi. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu ya vile vitu vya kujiongezea badala ya kuacha mwili wako kama ambavyo Mungu alikuumba. Kwa hiyo lile inaleta shida kubwa sana.
Inaleta shida kubwa kiafya.
Ndiyo.
Ila sasa kiroho, pastere, ina madhara gani?
Kiroho sasa, asante sana kwa ajili ya hilo swali. Kiroho, unajua madawa yote yale ambayo wanapewa, kuna yale maesprit inasindikiza yale madawa. Mfano, kuna mtu anapewa zile dawa, yani ili kwamba kuanza kuvuta wanaume. Kama asipate mwanaume hawezi kulala. Ndiyo, ataenda mpaka asharatike.
Kiroho ama kimwili?
Kimwili sasa, kimwili kabisa. Ile si tayari wanakupa ni maesprit wanayoweka mule. Ile maesprit inaanza kukutravae vile. Mpaka ukutane na mwanaume ndio ulale, ndio ujisikie vizuri. Na yapo hayo mambo, na yapo na ushahidi, watu wa hivyo wapo, wanawapa kazi watumishi wa Mungu badala ya kuwasaidia mpate wokovu wa nafsi zenu, mnaanza kuwafanya wawe na kazi kubwa ya kuanza kufukuza mapepo yale ambayo we mwenyewe unaenda kuyabeba na unajitisha tena unatoa gharama kubwa ya pesa kwa ajili ya vile vitu.
Yani kuondoa mapepo, tena kwa kutoa gharama kubwa ya pesa, na wakati mtumishi wa Mungu atakuombea unashinda kutoa hata sadaka za shukrani.
Huko kwenye sadaka tena huko ndio siseme kabisa.
Mama unayetufuata, binti unayetufuata, hakuna faida kwa kujiwekea dawa za asili za kurudisha ubikira. Ubikira ukitoweka, ule ubikira wa kweli kutokana na Mungu ukipotea na unapotea, haurudi mara pili. Yale ambayo unaongezea, kama vile pasta anasema, ni unajifungulia mlango wa mapepo, unajiunga na ulimwengu wa giza. Hiyo ulimwengu wa giza inaweza kukusumbua, itasumbua familia yako yote, itasumbua ndoa yako yote, ndoa inakosa amani, sababu Mungu haiko mundoa yako, ni mapepo ndio zinekala mundoa. Basi bila kukawa, siyue kama pastere unaweza kutoa ushauri gani kwa wazazi ambao wako wanasindikiza watoto wa binti zao kwa njia hizo za kutafuta ubikira kusudi aolewe, na anapotaka kuolewa unakutana mama anapenda wampatie nguo kitenge kya ubikira, na mama anashangilia, binti wangu alikuwa bikira. Tunaweza kuwashauria nini?
Ubikira wa bandia. Nyie akina mama ambao mnafanya hayo, kwanza unajitafutia laana, kwa sababu mnafanya kitu ambacho kiko nje ya maamrisho ya neno la Mungu kama ambavyo ametuamuru. Kwa hiyo hiyo ni laana ambayo mnaifanya, kutengeneza kitu kile ambacho kiko nje ya mfumo wa Mungu alivyokitengeneza. Cha kwanza. Lakini cha pili, we mama ambaye unasubiri ufabrike bikira kwa mtoto wako, juu ya nini haumuonyeshi tu? Kama ni mkwa yako akupatie makuta tu, mubie kumuonyesha verite juu ya kwenda kuuza ile spare mpaka ufabrike mtoto, juu ya nini? Msiwatafutie watoto wenu maproblemu mu maisha yabo ile banaanza kwa tamaa ya bazazi. Ndio.
Asante Pasta, turizike na gisi tuko na itakuwa baraka sana. Basi Pasta, kwa neno la mwisho, kuna wazazi ambao wanajua binti aliowesha binti, anajua kabisa binti ni bikira, Na inajulikana na wazazi, baba nayua binti yangu akwake mkaramusi, lakini sawa namuletea vazi kitenge ya heshima kwa hiyo ubikira. Wenda kiana mwenye alimuoea, bwana mwenye alimuoea hana uwezo, hana pato ya kununua grand super wala super ordinaire ya kumuheshimisha mama kwa malezi alitolea binti wake. Na unaona mama anadharau ile kitenge ya dolari 20, dola 50, anaizarau, yeye anapenda tu amletee super. Tunaweza kusema nini? Eske zawadi ya kupatia mama sherti iwe tu ile super wala iwe nini? Kulingana na shida zenye tuko tunapitia Mkongo za ukosefu wa mali, ukosefu wa kazi. Kaka alijitahidi akaoa, lakini amekosewa na pato ya kununua super ya kupatia mama.
Ile ni kama zawadi na sadaka pia kwa wazazi. Unapomlazimisha mtu afanye kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake, kwanza unaanza kujishushia heshima wewe mzazi ambaye kijana kaja kuoa kwako. Ndio maana leo kuna mambo ambayo yanatokea baadaye, Bwana Mungu anapombariki yale matendo yako ya mwanzo ambayo ulimfanyia Bwana, akiyakumbuka unasema mume wa mtoto wangu asinijali. Kwa nini hakujali? Angalia matendo yako ya mwanzo. Wakati yule garso ndio anaanza maisha, asina possibility ya kukusaidia kile unapenda.
Kia valeur.
Unaanza kumsema, kumshusha pale. Mungu anakuja kumbariki yule mtoto, wewe atakupa thamani gani?
Maskini.
Atakupa valeur gani wewe mzazi ambaye ulianza kumsindikiza na maneno makali juu umekosa super? Hapana. Ushauri kwa wazazi, hebu mkubaliane na hao watoto. Yule garso pia ni mtoto wako wewe. Kwa hiyo kama ni mtoto wako, hebu waache kile ambacho anacho akupatie na urizike nacho kama mzazi. Ukianza kuonyesha tamaa wewe mzazi, unaweza kumletea hata matatizo mtoto wako kule kwenye ndoa yake, kwa kusema wazazi wenu nyie ni watu wa tamaa. Ni hilo.
Kabisa. Asante Pasta. Wazazi turizike na zawadi yoyote ile mukwe anakupatia kwa kushukuru namna ulilea binti ambaye mumemtolea kama mke wa maisha yake. Basi kwa mwisho Pasta, useme neno la mwisho. Muda ni muda kwenye kipindi ketu kya Debout Famille, ututolee neno la mwisho. Karibu.
Neno la mwisho ambalo linajumuisha haya yote ni namna ya kusema kumjua Mungu, kwa sababu kwenye Mungu, kwenye neno la Mungu kuna ukamilifu wa mambo yote. Na wewe kama baba, mama, kama unafata neno la Mungu, unasoma Biblia, hakutakuwa na matatizo ndani ya familia, kwa sababu kwenye neno la Mungu kuna ukamilifu wa vyote vile ambavyo tumeongelea hapa. Na tukilifata neno la Mungu, basi tutaishi kwa ukamilifu na tutaishi kwa kumpendeza Mungu kama ambavyo ameamuru tuweze kuishi.
Shukrani kubwa Pastor Joseph Asani. Neno la mwisho ni tumuogope Mungu, tumwamini Mungu, tuamini neno lake. Tunapotembea katika neno la Mungu, hatutatembea kama ulimwengu inavyotembea, hatutaingia mu mambo ya ovyo ovyo ambayo italeta madhara katika maisha yetu na kutukosesha hata ufalme wa Mungu. Basi kilikuwa kipindi kyenu Debout Famille, Simama Jamaa, ambacho kilitolewa kwenu katika mada ya umuhimu wa kuoa binti bikira katika ndoa. Kilitolewa kwenu naye Pastor
Joseph Ndio.
Asani, nami Hortense Furaha Birato kwa utangazaji. Kwa heri, bye bye.